Ilahi nikubali, nisamehe njema hali, mwisho niwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Tibtum wa taba majlisukum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji kwenye kipindi chetu hiki, tukiwa tunadurusu kitabu Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam alayhi salatu wassalam lilallama almuhaddith Abdul Ghani Al-Maqdisi alayhi rahmatullahi ta'ala. Tukiwa kwenye kitabu Tahara, leo tunauanza mlango wa 6, babu tayammumi, mlango unaozungumzia kutayammam. Chini ya mlango huu kuna hadithi tatu pekee alizozitaja al-Allama Abdul Ghani alayhi rahmatullahi ta'ala, na ni hadithi ambazo hakika zinatosheleza kupata picha kamili ya masala mazima ya kutayammam. Atayammumu lughatan alqasdu, kutayammam kilugha ni kukusudia, kukusudia. Wala amina albayt alharam wala qasidin. Ala kisheria, na ndipo tunapokusudia kutayammam kisheria ni taharatun turabia, ni kujitahirisha kwa kutumia mchanga. Tashmalu ala mashi alwajhi walyadaini inda adami alma au adami alqudrati ala istimali, ni kujitahirisha kwa kutumia mchanga badala ya maji kwa kupangusa uso na mikono pale yanapokosekana maji au unapokosekana uwezo wa kutumia maji. Kutayammam ni katika mambo maalum ya umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa wengine swala hili halikuwepo, lakini sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tumefanyiwa sahali katika mambo yetu na ibada zetu, na katika usahali ni pamoja na kuwekewa swala zima la kutayammam pale anapokosekana maji au yapo, lakini huyu ambaye anatakiwa ajitahirishe labda ana dharura inayomzuia kutumia maji. Taban maji ndiyo kitahirishi mama. Yanapokosekana maji, tumewekewa kitahirishi kingine ambacho ni kutumia mchanga, ili mradi tu mtu asikose namna ya kujitahirisha. Maji yanatahirisha adh-dhahir wal-batin, lakini mchanga unaleta aina moja ya tahara kati ya hizi tahara mbili, ili ipatikane ile at-tahara al-batina. Yani tunaposema maji yanatahirisha dhahir na batin, sababu unapotawadha kama kawaida, hii tahara ni tahara taban maanawia, lakini maji pia unaweza ukayatumia kuoga ukajitahirisha taharatun dhahira. Unapotumia mchanga, mchanga asili yake inaonekana kama vile vumbi tu, lakini unapata ile tahara albatina. Al-tahara aldhahira huwezi ukaipata kupitia mchanga, kwa sababu hata unapooga janaba, mwisho wa siku kama kuna kitu kitakachobaki juu ya mwili wako ni athari tu ya vumbi. Lakini Allah azza wa jalla kwa hikma zake anatuelekeza atakavyo na anaziweka hukumu vile anavyotaka yeye Allah azza wa jalla. Anasema Sheikh Atiya Muhammad Salim, Allah amrahamu, min rahmatillahi biibadihi an farada alayhim alfaraidha wa aujabaha ala qadri alistita'a. Miongoni mwa rahma za Allah azza wa jalla kwa waja wake ni kuwafaradhishia faradhi na kuwajibishia kufanya mambo kadri ya uwezo wao. Qala waja'ala likulli ma lam yaqdir alayhi al'abdu badilan, na kila ambacho mja hakiwezi Allah amempa mbadala. Qala wa min dhalika, na katika hayo at-taharatu lis-salati bilma'i, ni kujitahirisha kwa ajili ya sala kwa kutumia maji, ndiyo asili.
Fa in lam yajid al-abdu ma'an, kama mtu hatapata maji, liyatawadda kay yusalli au liyaghtasila in kana junuban, ili atawadhi apate udhu au aoge ajitahirishe na janaba, au lam yastati an yastamila almaa limaradhin au khawfin, au akashindwa kutumia maji kwa maradhi au kuhofia madhara, fa innahu ya'dil ila tayammumi, huyu ataacha kutumia maji atakwenda upande wa pili wa kutayammam. Kwa hiyo ala kulli hal atayammum ni kujitahirisha kwa kutumia mchanga kutokana na hadathi ndogo na kutokana kadhalika na hadathi kubwa. Na sura ya kutayammam ni moja, iwe unatayammam sehemu ya udhu au uwe unatayammam sehemu ya kuoga janaba. Kwenye kutumia maji, unapokuwa na hadathi ndogo unatosheka na kutawadha, lakini hadathi kubwa lazima uoge kwenye maji. Kwenye mchanga, kwenye hadathi kubwa na kwenye hadathi ndogo matumizi ya mchanga yanafanana. Na tutakuja kuona tukio la mmoja katika masahaba, nafikiri ni Ammar ibn Yasir, tutakuja kuona yeye alisibiwa na janaba, hawezi kutumia maji, akataka kutayammam, lakini alichofanya alihisi anatakiwa atumie mchanga kwenye kuondosha janaba kama anavyotumia maji. Lakini mwisho Mtume alayhi salatu wassalam akampa maelekezo kwamba sahihi ulitakiwa ufanye 1, 2, 3. Babu tayammumi, mlango unaozungumzia kutayammam. Tuanze na hadithi ya kwanza. Qala an Imran ibn Husayn radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ra'a rajulan mu'tazilan lam yusalli fil qawm faqala ya fulanu ma mana'aka an tusalli fil qawm faqala ya Rasul Allah asabatni janaba wala ma faqala alayka bis-sa'id fa innahu yakfik. Rawahu al-Bukhari fi kitab at-tayammum wa Muslim fi kitab al-masajid wa mawadhi'i الصلاة. Anasimulia Imran ibn al-Husayn, sahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anna Rasul Allah, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam, raa rajulan, alimuona mtu mu'tazilan, amejitenga na watu, munfaridan anil qaum, mutahanniyan au mutanahiyan anhum, watu wameswali, yeye yuko mbali, amejitenga na watu. Na huyu mtu anasema ni Khallad ibn Rafi' radhiyallahu anhu, wa kana mimman shahida Badra, na ni katika masahaba waliohudhuria vita vya Badr. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam raa rajulan, bwana Mtume aliwahi kumwona mtu ambaye ni Khallad ibn Rafi' mu'tazilan, amejitenga na watu, lam yusalli fil qaum, hajaswali pamoja na wale walioswali. Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza, ya fulan, ewe fulani, kwa jina lake taban, ma manaka an tusalli fil qaumi, kitu gani kimekuzuia wewe usiswali na watu? Kwa nini umejitenga? Sababu ni nini? Faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, asabatni janaba, mimi nimesibiwa na janaba leo, nimeamka na janaba, wala maa, na nimekosa maji ya kujitahirishia. Lengo lake kwa hiyo akachelewesha swala ili apate maji aje ajitahirishe. Anachojua janaba unajitahirisha kwa maji tu. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, alayka bisaidi, tumia mchanga, fa innahu yakfika, hakika mchanga unakutosha kabisa kukuondoshea janaba lako. Yani kama vile anamwambia Allah kwa huruma zake na rahma zake kwa waja wake, aniwaekea mchanga badala ya maji watumie kujitahirisha kutokana na hadathi ndogo au hadathi kubwa pale itakapowasibu hadathi hiyo, madamu wamekosa maji au wanayo lakini wana dharura zinazowazuia kutumia maji. Hadithi hii inatufunza mambo kadhaa. Jambo la kwanza, atayammumu yanubu manaba alghusli fi tatahuri min aljanaba. Kwanza tujue kutayammam kuna simama sehemu au nafasi ya kuoga katika kujitahirisha kutokana na janaba. Na mtu anatayammam kwa sababu kadhaa, miongoni mwa hizo adamil ma, kukosekana kwa maji au kuwepo kwa maji lakini kutokuwa na uwezo wa kuyatumia, Kwa kuchelea, kudhurika kwa maradhi au mfano wake. Hizi zote ni sababu za kumfanya mtu atumie mchanga. Kwa hiyo hadithi hii inatufunza kwamba kutayamam panasimama sehemu ya kuoga janaba pale mtu atakapokosa maji ya kuoga janaba, au yapo lakini ana dharura ya kumzuia, basi anatayamam, na huko kutayamam kunamtosha yeye aendelee na ibada nyingine. Na ndio maelekezo ya Mtume, alaika bisaidi fa innahu yakfika. Aidha, katika faida zilizopo kwenye hadithi hii, anna tayammuma la yakunu illa liadimi alma au almutadarriri biistimalihi. Kutayammam ni kwa yule aliyekosa maji au kwa yule anayedhurika kwa kutumia maji. Na huyu alichokieleza huyu sahaba Khalad ibn Rafi alimwambia Mtume, la maa, hakuna maji. Sio kwamba huyu anadhurika kutumia maji, hapana, huyu hajapata maji kabisa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sababu zinazomuhadharishia mtu kujitahirisha kwa kutayammam. Lakini miongoni mwa faida kubwa tunazozipata hapa, la yanbaghi liman raa muqassiran fi amalin an yubadirahu bitanifi wallawm hatta yastawdiha an sabab fi dhalika fala'alla lahu udhran wa anta talumu. Haifai kumkemea mtu na kuwa mkali kwa mtu unapomuona amechelewa kwenye kheri fulani, isipokuwa baada ya kujua kilichomchelewesha nini, kilichomfanya asishiriki ni nini. Huenda baada ya kujua sababu ukaona alikuwa na haki ya kufanya hivyo. Tofauti na hivyo, unaweza ukamlaumu mtu ile hali hakuwa anastahiki kulaumiwa. Na hiki ndicho alichokifanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakutaka kumlaumu huyu bwana, alimuuliza kwa nini huja swali pamoja nasi? Ya fulan, ma manaka an tusalli fil qaum, hajafuata wewe mtu mbaya, hii swala moja uliyoiacha inatosha kutoa kwenye dini. Pamoja na kuwa hayo yote yapo, lakini umejua kwa nini hajaswali. Na hii inatengeneza msingi wa Muislamu kumdhania kheri Muislamu mwenzake. Na mara nyingi kabla ya kujua sababu ya kitu unaweza ukatoa hukumu isiyokuwa sawa kwenye kitu hicho. Mara ngapi unaweza ukasikia jambo ukapandwa na hasira, lakini baadaye ukija kujua sababu iliyomfanya huyo mtu afanye hicho ulichosikia, utasema ah, kweli nilikasirika bila sababu. Kwa hiyo simhukumu mtu kabla ya kujua kwa nini kafanya kitu fulani. Aidha, ni miongoni mwa faida wanazostaja wanazuoni ni jawazu lijtihad fi masail alilmi bihadrati nabii sallallahu alaihi wasallam. Hata wakati huo Mtume, kwa mujibu wa mazingira, ilikuwa inafaa mtu kujitahidi katika masala ya kielimu kwa kiasi cha elimu aliyojaliwa, kwa kiasi cha elimu aliyojaliwa, kwa sababu huyu sahaba yeye alidhani kwamba anahesibiwa na janaba haruhusiwi kuoga mpaka, au haruhusiwi kuswali mpaka aoge kwa maji, na akilini mwake ilimjia kwamba hakutayamam kupo, lakini ni kwa ajili ya kuondosha hadathi ndogo tu. Kwa hiyo akafanyia kazi kanuni hizo na misingi hiyo alivyojua yeye na alivyoelewa, lakini Bwana Mtume akaja kumsahihisha kwamba hapana, sahihi ilikuwa 1, 2, 3, 4. Hii ni hadithi ya kwanza katika mlango huu wa tayammum, hadithi ya Imran ibn al-Husayn inayoonyesha kwamba hata janaba kumbe unaweza kujitahirisha unapokosa maji au kama unadhurika kwa matumizi ya maji kwa kutayammam, na inakuwa khalas, inma yakfika fi raf'i aljanaba. Hii inakutosha katika kukuondoshea janaba, wala huhitaji kujikalifisha hivyo. Hadithi ya pili kwenye mlango sawa na hadithi ya 41 kuanzia mwanzo wa kitabu au 37 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala an Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma qala ba'athani an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hajatin faajnabtu falam ajid al-ma'a fatamarraghtu fi as-sa'idi kama tamarraghu ad-dabba thumma ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fadhakartu dhalika lahu faqal innama kana yakfika an taqula biyadayka hakadha thumma daraba biyadayhi al-arda darbatan wahida thumma masaha ash-shimala ala al-yamini wa dhahira kaffayhi wa wajhahu. Alhadith rawahu al-Bukhari fi kitab at-tayammum wa Muslim fi kitab al-haid wal-lafdhu li Muslim. Hii ni hadithi nyingine inayoelezea masala mazima ya kutayammam, lakini imebeba Tukio la ajabu kidogo lililotokea katika namna ya masahaba kujitahidi kuyatatua mambo kwa elimu aliyokuwa nayo, baadaye wanakuja kuondoa shaka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anayesimulia ni Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu, anasema ba'athani an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi haja, Bwana Mtume aliwahi kunituma kwenye jambo fulani, aliwahi kuniagiza kwenye jambo fulani. Qala fajnabtu, nikasibiwa na janaba huko. Taban alikuwa yuko safarini radhiyallahu ta'ala anhu, akasibiwa na janaba. Qala falam ajid alma, sikupata maji ya kuoga ili kuondosha janaba. Nilichokifanya, qala fatamarraghtu fi as-sa'idi kama tamarraghu dabba, nikagaragara kwenye mchanga kama anavyogaragara mnyama. Si mnajua wanyama mara nyingine punda au nini kwenye mchanga anagaragara, sijui inakuwa ndo anajikuna au anafanyaje, alafu anajikunguta kunguta, anamwagika vumbi kweli kweli. Kwa hiyo anasema Ammar ibn Yasir, na mimi nikagaragara kwenye mchanga kama vile anavyogaragara mnyama. Maana baada ya hapo akahisi ametahirika, akaswali. Qala thumma ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha nikamwendea Mtume alayhi salatu wassalam. Fadhakartu dhalika lah, nikamweleza hilo kwamba ya Rasulullah, kule safarini nilisibiwa na janaba nikafanya moja mbili tatu. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, inma kana yakfika an taqula biyadayka hakadha, ilikuwa inakutosha ufanye hivi tu kwa mikono yako. Akamwelekeza. Thumma daraba biyadayhi al-ardha darba, kisha akapiga pigo moja Mtume juu ya ardhi. Thumma masaha shimala ala al-yamini, akapangusa kwa mkono wa kulia, yani kwa mkono wa kushoto juu ya mkono wa kulia na mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Wa dhahira kaffaihi, yani huku kwenye tumbo la viganja vyake. Wa wajhahu, kisha akapangusa uso wake. Taban Mtume katoa maelekezo haya ya kutayamam, na kuwa kutayamam huku ndiko ambako kunatosha pia kumuondoshea mtu janaba. Kwenye hadithi hii kuna masala kadhaa ya kielimu wanazuoni wanayajadili, ikiwa ni pamoja na namna ya kutayamam, unaanzia wapi, unaishia wapi, pigo la ardhi inakuwa ni mara ngapi. Hayo tutakuja kuyaona baada ya mapumziko mafupi insha Allah taala, na kusihi usiende mbali, muda si muda.
Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili, unipe na njema hali mwishoni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi amma ba'd. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu tena mpendwa mtazamaji, hii ni duru ya pili kwenye kipindi chetu cha leo. Kumbuka kitabu tunachokidurusu ni Umdatul Ahkam fi Kalami Khairil Anam alayhi salatu wassalam. Tuko kwenye mlango wa tayammum na tumeanza kuzungumzia hadithi ya Ammar ibn Yasir alipotumwa na Mtume alayhi salatu wassalam, akasibiwa na janaba, yeye akaona agaregare kwenye mchanga, hii itamfanya atahirike ili aswali. Kweli akafanya hivyo, akaswali. Aliporudi kwa Mtume, Mtume akamwelekeza kwamba haukutakiwa kufanya yote hayo, bali utakiwa kupiga ardhi, kupangusa viganja vyako, uso wako unakuwa umetahirika, unaweza kuswali. Ikhtalafa alulama alayhim rahmatullahi ta'ala, wanazuoni wamekhtalifiana kwa mujibu wa hadithi hii, hal yujzi'u fi tayammumi darbatun wahida lilwajhi walkaffain au la budda min darbatain. Unapotayammam unapangusa uso na mikono. Je, pigo moja juu ya ardhi linatosha au kila kimoja kina pigo lake? Bi maana pigo la kwanza paji la uso, pigo la pili viganja vya mikono. Wanazuoni wamekhtalifiana katika hili, kama ambavyo wamekhtalifiana kwenye mikono. Je, unapangusa mpaka kwenye fundo mbili almirfaq hapa, au utaishia tu kwenye kiganja hapa? Je, kinachopanguswa ni tumbo la kiganja, mgongo wa kiganja peke yake, au ni pamoja na mkono mpaka kwenye fundo zake hizi? Tayib, baadhi ya wanazuoni akiwemo alimamu Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala, wao wanasema la budda min darbataini, kwenye yale mapigo lazima mapigo mawili, pigo la uso, pigo la mikono, yani darba lilwajhi wa ukhra lilyadaini ila almirfaqaini. Tena alimamu Shafi'i akasema pigo la kwanza ni usoni, pigo la pili ni kwa ajili ya mikono, tena mpaka kwenye fundo mbili huku unapangusa mpaka kwenye fundo mbili. Haya ni madhehebu ya Imamu Ash-Shafi'i na wengine katika wanazuoni.
Miongoni mwa dalili wanazotumia na hoja zao ni hadithi aliyopokea Imamu Ad-Daraqutni min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, at-tayammumu darbatani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadaini ila almirfaqaini. Maana ya hadithi hii ni kwamba kutayammam ni mapigo mawili ya mchanga juu ya ardhi. Pigo la kwanza kwa ajili ya kupangusa uso, pigo la pili ni kwa ajili ya mikono miwili mpaka kwenye fundo mbili. Hadithi ameipokea Imam Ad-Daraqutni min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Wal khulasa fi hukmi alhadithi hadha annahu dhaif, lakini hadithi hii kiuhakika ni hadithi dhaifu, ina illa. Kwa ikhtisar, hadithi hii ni hadithi dhaifu. Tayib, hii ni kauli ya Imamu Shafi na baadhi ya wanazuoni wanasema mapigo mawili na kupangusa mkono mpaka kwenye fundo mbili, japo hadithi walioitegemea hadithi ya Abdullah ibn Umar ni hadithun dhaif. Wa dhahaba aljumhur, na kundi kubwa la wanazuoni mtazamo wao ni upi? Akiwemo alimamu Ahmad ibn Hanbal, alimamu Al-Auza'i, alimamu Ishaq ibn Rahawayh, ahlul hadith na wanazuoni wengine wengi, ila anna tayammum darbatun wahida. Wengi katika wanazuoni jumhuri wakasema kutayammam jamani ni pigo moja tu, wa annahu la yumsahu illa alwajhu walkaffani, na kinachopanguswa ni uso na viganja viwili hivi, khalas. Kwa hiyo mtu atapiga pigo moja, pigo moja unapangusa uso, pigo moja hilo hilo unamalizia viganja vyako vya mkono. Hawa wana dalili? Naam, wana dalili, hadithi nyingi sahihi. Miongoni mwa hizo ni hadithi hii, hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma. Na Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala anasema wakana Ammar radhiyallahu anhu yufti bihi ba'da zamani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na fatwa ya Ammar ilikuwa ni hivyo baada ya zama za Mtume alayhi salatu wassalam, akielezea tayammum anaelezea kama alivyofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Warawi lilhadithi a'rafu bi muradihi, na mpokeaji wa hadithi siku zote ndiye anayejua zaidi muradi wa hadithi husika. Sababu Mtume alimuelekeza Ammar ibn Yasir akamwambia, innama kana yakfika an taqula biyadayka hakadha thumma daraba biyadayhi al-ardi darbatan wahida, kisha Mtume akapiga kwa mikono yake kwenye ardhi pigo moja. Thumma masaha shimala ala al-yamin wa dhahira kaffaihi wa wajhahu, wa dhahira kaffaihi, viganja peke yake kwa nyuma huko na uso wake. طيب, hii hadithi waliostadili nayo kina Imamu Shafi na wengine kwamba atayammumu darbatani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadaini ila almirfaqain, wakasema hadithi hii ni dhaifu kama tulivyotanguliza. Al-Allama Ibn Abdul Barr alayhi rahmatullahi ta'ala anasema aktharu al-athari al-marfu'a an Ammar darbatun wahida. Riwaya nyingi zikizungumzia hii hadithi ya Ammar zinataja kuwa pigo lilikuwa ni moja tu. Qala wama ruwiya min darbataini, na zile hadithi zinazoelezea kwamba kupiga ni mara mbili, fakulluha mutariba, zote zina migongano, zote zina migongano, na mgongano ni sababu ya kuidhofisha hadithi. Ibn Daqiq al-Eid alayhi rahmatullahi ta'ala naye ana maneno mazuri pia kwenye hili, anasema warada fi hadithi tayammumi darbatani, imekuja kwenye baadhi ya hadithi zinazoelekeza kutayammam mtu kupiga ardhi mipigo miwili, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadaini, pigo la kwanza kwa ajili ya kupangusa uso, pigo la pili kwa ajili ya mikono. Kisha akasema illa annahu la yuqawimu hadha alhadith sihhatan au fi siha wala yuaradu mithluhu bimithlihi, isipokuwa hizo hadithi zinazoeleza mapigo mawili hazifanani kwenye nguvu na hadithi hii, na si hadithi za kuja kuitengua hadithi hii. Qala al-Imam al-Khattabi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Maalimu Sunan anasema wa dhahaba jama'atun min ahli al-ilmi ila anna at-tayammuma darbatun wahidatun lilwajhi walkaffaini wa huwa al-madhhabu asahhu fi riwaya.
Anasema kuna kundi kubwa la wanazuoni linaona kwamba tayammum ni kwa pigo moja tu kwa ajili ya uso na viganja viwili, na haya ndiyo madhehebu sahihi kwenye mapokezi. Kwa hiyo tunamaliza hiki kipengele kwamba kwenye kutayammam adharba takunu wahida, pigo linakuwa ni moja tu. Unapiga juu ya mchanga mara moja, unapangusa uso wako, viganja vyako. Kwa namna gani utapiga? Utapangusa, alafu utakuja kwenye mkono, kwenye kiganja tu, na kwenye mkono huu pia kwenye kiganja inakuwa khalas, umeshamaliza. Wanazuoni alayhim rahmatullahi taala wametaja faida nyingine kadha wa kadha zinazopatikana kwenye hadithi hii ya Ammar ibn Yasir, lakini kwa kuwa muda si rafiki, insha Allah taala faida zilizosalia tutakuja kumalizia kwenye majlisi ijayo, madamu tumeondoka na faida muhimu kwamba kwenye kutayammam pigo ni moja kwa ajili ya uso na kwa ajili ya viganja, na kinachopanguswa kwenye mikono ni viganja peke yake na si mkono wote mpaka kwenye fundo mbili. Hadithi inayoelezea mpaka kwenye fundo mbili, hadithi ya Abdullah ibn Umar aliyopokea Daraqutni, hadithun dhaif. Wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni.